Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya.
Ni wiki nyingine tumekutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima.
Ni kipindi kinachokupa wewe mkulima mdogo, mkubwa au yeyote anayenuia kuanzisha kilimo.
Mbinu za kisasa za ukulima, ufugaji, kuongeza dhamana hadi teknolojia inayorahisisha ufugaji.
Tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti na za kisasa pamoja na teknolojia zinazoimarisha afya.
Niite Winnie Mandi.
Na wanaonijua wananiita Boniface Mutunga.
Gari letu wiki hili limetua eneo la Kasarani, ambapo tumeungana na mfugaji wa ng'ombe wa maziwa tangu jadi. Je, ni kipi kilimpa motisha kuanzisha ufugaji huu? Na kiini haswa ni kipi? Ungana nasi Bwana Waweru atusimulie safari yake ya ufugaji.
Akiwa ameajiriwa na amesalia miaka michache ya staafu, Bwana Waweru aliwaza ni jambo lipi atafanya ili limpe mapato na pia la kumfanya asiwe mpweke. Basi akaona mbona asianze ufugaji licha ya kwamba hakuzaliwa kwenye familia ya wafugaji.
Nilianza na njau moja, ilikuwa ni interest tu kusema naweza kufuga ng'ombe moja, nikiretire mimi na familia yangu tutakuwa tukipata maziwa, sababu kwetu hatukulewa na ng'ombe wala mbuzi, lakini nikaonelea kwamba pengine hiyo ingesaidia familia yangu. Pili, ingeniweka mimi pia kuwa busy, kwa hivyo singeenda kulala tu.
Pole kwa pole aliendelea kuzitunza ng'ombe zake na zikazaana hadi kufikia 54. Na akigundua kwamba ili ng'ombe wako wa maziwa akufae zaidi, mbali na chakula, lazima pia awe na mahali bora pa kulala na kupumzika. Hivyo akaanza kujenga zizi mwafaka kwa ajili ya mifugo wake.
President Mwai Kibaki iliniweka mimi motisha kubwa ya kwamba nimeonekana pia ni mkulima ambaye ni wa Nairobi na ameshinda wakulima wote ambaye ni wadogo Kenya mzima. Ni kwa sababu ni vile nilikuwa natumia ile space yangu ndogo ama nafasi yangu kidogo, nikaitumia vizuri, nikaitumia vile iwezavyo, na ikawa pia naweza kufundisha wengine wakafanya hivyo. Kwa hivyo nimekuwa kwa ukulima mzuri tangu 2008 mpaka wa leo, na nikiongezea 2016 nilikuwa pia judged as the best small scale farmer, fully commercialized. Kila kitu yangu ni commercial.
Kama unavyoona, ng'ombe zake ni aina mbili, aina ya Friesian na Ayrshire. Lakini bado anafanya utafiti wa ni aina ipi ya ng'ombe itampa maziwa bora zaidi kwa minajili ya kuongeza dhamana.
Nimefikiria sasa kufuga crossbreed ya Sahiwal na Friesian ambaye nimegundua ya kwamba ni mzuri sana kwa sababu haikuli chakula kingi kama hiyo Friesian. Pia ile chakula inakula ni rahisi kusiagika kwa mwili wake, maumbile yake, na inaweza kutolea wewe maziwa ya kutosha, na pia ikawa pia ni kama ng'ombe wa nyama, wakati ambapo unakuja Ng'ombe yako imezeeka, unaweza kuuza hiyo ng'ombe kama ng'ombe ni ambaye ni ya nyama. Mwili yake itakuwa ni sawa, ni beef cattle na pia ni milk cattle. Na maziwa yake pia ni maziwa mzuri ambaye inafuatana, inakuwa na mafuta mengi kidogo kuliko pure Friesian.
Tofauti kati ya ng'ombe ya Friesian na Ayrshire ni kwa upande wa aina ya maziwa wanayotoa na chakula wanachokula kwa siku ili aweze kupata maziwa mengi na mazuri.
Friesian huwa inatoa maziwa mengi na kukula inakula sana, ndio kutolea hiyo maziwa mengi, lakini maziwa yake fat content ama ile mafuta yake ni kidogo. Wingi wa maziwa ya Friesian ni wingi wake ni maji, lakini Ayrshire ina mafuta mengi katika maziwa yake. Kwa hivyo ukichanganya hayo maziwa inakuwa quality mzuri sana, na ambaye pia unaweza kutumia kutengeneza ghee, kutengeneza ice cream, kutengeneza yogurt na cheese, yote inakuwa kitu ambaye ni mzuri sana. Kwa hivyo hiyo ndio uzuri ya hiyo. Lakini hapa tunafuga ng'ombe, tunafuga kitu inaitwa zero grazing. Unaweka ng'ombe zako katika chumba ambayo imetengenezwa in a way ya kwamba ng'ombe inapata mahali ya kunywa maji hapo hapo, inalala hapo hapo na haiendi mbali. Ndio ile uchafu yake ama ile kinyesi yake unaweza kuiokota kwa rahisi na ikafanya kuwa mbolea yako. Kwa hivyo hii ukulima wetu katika mji wa Nairobi, ile ukulima inaitwa zero grazing. Nafikiri mmeshaona ya kwamba hata ile nyumba ambayo manyumba yao ambayo tumetengeneza ama structure zao ni ya zero grazing, na tunawekea hawa mpaka mattresses ili waweze kusikia raha kidogo, ili waweze kutolewa maziwa.
Ukiwa mfugaji, unatambua tabia na mitindo wa wanyama wako. Tena, ili wakufae, unajua ni mara ngapi kwa siku unapaswa kuwapa chakula na maji mengi. Bwana Waweru yeye huwalisha ng'ombe wake mara mbili kwa siku.
Ng'ombe huwa inataka kulishwa baada ya kukamua. Ng'ombe yako huwa inasikia njaa saa hizo, unaipatia chakula. Chakula ya ng'ombe yangu mimi huwa na chakula hutoa nyasi ile ni Rhodes pamoja na Lucerne ambaye ni protein, na pia tunalisha na Napier grass au tunalisha na au pia na silage. Silage yake inaweza kuwa ni ya mahindi ama ni ya sorghum, ni ya kuweka ng'ombe yako iwe na nguvu. Na hiyo yote ingine tunanunua, kama hiyo lusani lazima ununue kutoka kwa shamba. Kama mimi hutoa lusani yangu kutoka kwa Naivasha, ambaye inapatia ng'ombe yako protein. Na hapo ndio unachunguza ya kwamba unaipatia hawa dairy meal kidogo, kwa sababu inapata already nutrients ya kutosha kutoka kwa lusani na mixture ya Rhodes.
Nao wanampa maziwa si haba kila siku licha ya changamoto hapa na pale za kiangazi hivi majuzi.
Ile ng'ombe ambaye tunakamua kwa sasa ni kama ng'ombe 6, na hiyo 6 kwa kila moja at least na sikosi lita 15. Kwa hivyo kuna ile ambayo inatolea mimi lita 22 kama 25 kama huyu, kuna yule ambaye anapatia wewe lita 20, lakini wao wengine wanakupatia wewe lita 10, lita 8, 15. Kwa hivyo inategemea pia tangu izae imekaa muda gani. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo ya kwamba baada ya kutoka kwa kiangazi lazima tuitengeneze ng'ombe zetu, tuipatie mbegu wakati tunaipangilia. Huyu atapewa mbegu.
Moshi. Kwa hivyo ng'ombe zako zinakaa mahali pazuri. Pili, unaweza kukusanya hiyo kinyesi yake kwa urahisi.
Kuna dalili mbalimbali ambazo kama mfugaji zitakuonyesha kama ng'ombe wako yu tayari kupewa mbegu, lakini hakikisha afya yake ni salama na mwili wake uko tayari kupewa mbegu ili asidhoofike.
Ng'ombe, tuseme kuna ng'ombe mara mbili. Ndama ambaye ilizaliwa inafika miezi 18, miezi 10, tuseme mwaka moja na nusu, which is 18 months. Na ingine inafika 16 months, ingine 14 months. Unaweza pea mbegu. Inaweza kuonyesha ina dalili ya kutaka mbegu, na dalili ya kutaka mbegu utaiona ikirukaruka, ikipandilia mwingine. Pia unaweza kuelewa hii inataka mbegu. Wakati huo unaweza kujua hii kama ni ng'ombe ambaye hajazaa siku nyingine. Unataka kuipatia mbegu ikiwa bado mdogo, hajakomaa, ama unataka ikomae. Kawaida huwa tunasema mwaka moja na nusu, 18 months is the best time ya kupatia ng'ombe yako mbegu ili aweze kupata mimba na azae akiwa na nguvu. Ya pili, kuna yule ng'ombe ambaye amezaa. Akizaa anatakiwa kukaa miezi 3 mpaka miezi 4. Miezi 4 sana sana, miezi 4 na ingine miezi 5, atakuonyesha kwamba anataka mbegu. Kuna ng'ombe wengine atakuonyesha wewe anataka mbegu baada ya wiki 2, baada ya wiki 3, mwezi moja. Huyo ng'ombe mwili yake haijakomaa, haijakuwa na nguvu. Ukimpatia atapata mimba, lakini sasa itamdhoofisha. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba ukipatia ng'ombe yako baada ya miezi 4 watano, ikiwa ni ng'ombe mzuri na ana nguvu, anaweza kubeba hiyo mimba yake mpaka miezi 9.
Unapoenda mnadani kununua ng'ombe, awe ni wanyama ama maziwa, kuna vitu kadhaa wa kadhaa unapaswa kuzingatia ili ujue kama amezeeka ama atakufaa kwa yale unayonuia kufuga kwayo.
Mwanzo ng'ombe huangaliwa kiwimo chake, kifua chake, miguu yake. Ni ile miguu ya kulala, ni ile miguu ya kusimama, ama kifua yake iko namna gani. Ukiona kifua yake ni sawa, shingo yake iko vipi? Alafu sasa unaangalia mwili wake wote umekaaje. Kiwele yake, ile formation ya kiwele yake nyuma imeanzia wapi? Kutoka kwa kizazi chake imeanzia chini ama imeanzia juu? Hayo ni masomo ambayo anatakiwa mkulima asome na aelewe, ili akiona ng'ombe yake, ng'ombe huongea na mtu, haisemi lakini nakuongelesha, naambia mimi niko hivi. Kama ni mgonjwa nakwambia niko mgonjwa. Kama inataka mbegu unaona. Kwa hivyo lazima ujue, uweze kujua, kufahamu kuongea na mtu. Ni kama vile binadamu anaongea na mtu ambaye hasikii, lakini anaweza kuonyesha kwa vitendo. Ng'ombe naye inakuonyesha vile ako. Kwa hivyo haya ni masomo ambayo anatakiwa mtu aelewe. Huyu ng'ombe, ikiwa ni ng'ombe mzee, pia atakuonyesha ng'ombe mzee. Na sana sana si uangalie ile nywele yake kwa macho yake, utaona imekaa kama mvi.
Magonjwa na wadudu ni kero kubwa kwa mfugaji wa nyama kwani hupunguza idadi ya maziwa na uzito wa nyama. Kuna magonjwa kama ya kiwele, kifua kikuu, ugonjwa wa mdomo na miguu na pia kupe ambao husababisha homa ya ndigana kali na nzi wa mbungo, lakini yanaweza kuzuiwa.
Namna ya kuzuia magonjwa ni kama mara nne hivi. Mwanzo unataka kujua foot and mouth inaletwa na watu. Foot and mouth inaletwa na mtu ambaye amekuwa kwa zizi ambayo ina ugonjwa hiyo foot and mouth. Na huwa mara nyingi inaletwa na binadamu ama na ng'ombe zingine, kwa sababu umetembea naye ukalete. Hiyo ni kitu ambayo tunaangalia, na ndio unaona ukija unakuta pale nje tunaweka maji na dawa ambayo kila mtu akija pande hii anaingiza miguu yake ili iweze kumaliza wao Bakteria ambayo umebeba wewe. Ukija hapa kuna ng'ombe umeona tumetengenezea hawa kitu inaitwa matrices. Huwa ile mahali ya maziwa kutokea, na huwa hairudi mara moja. Ukikamua inakaa bado kama imefunguka. Ikienda kulala pale, ile bakteria inaingianga ndani pale, iende ikalala mara moja. Na njia moja ya kufanya hivyo ni kuipatia chakula hapa. Ukishakamua pale, inakuta chakula yake hapa, anakuja unampatia chakula ili akija kula chakula, yale matiti yake yalikuwa imefunguka, inapata nafasi ya kufungana, na akienda kulala pale, basi hiyo bakteria ya mastitis hakuna. Foot rot. Foot rot ni ya miguu pia. Lazima zizi lako liwe safi. Mahali ng'ombe unazuia matope, unazuia ng'ombe kukanyaga kinyesi yake saa zote. Hapo atapata foot rot. Na ni lazima uwe kutumia dawa ya kupiga kumaliza hiyo foot rot. Kwa hivyo hiyo ni njia moja. Wakati unakamua ng'ombe zako, usafi ni lazima uweko. Mtu mwenye kukamua ng'ombe lazima awe msafi. Hiyo ni njia nyingine ya kuzuia magonjwa. Ya mwisho ni lazima pia unaangalia ng'ombe zako zisipatikane na viroboto. Viroboto huja na huletwa na mtu, huletwa na paka, huletwa na panya, na inaweza kuingilia ng'ombe zako. Kwa hivyo wewe unafanya scanning, unajua ng'ombe zangu ziko namna gani. Kuna dawa ile tunapiga ng'ombe inamaliza hiyo. Kupe, kuzuia kupe kuja kwako, ni lazima uwe unajua nyasi yako hutoa wapi. Ni lazima uwe ukijua sana nyasi zako hutoa wapi. Kwa hivyo ukitoa nyasi hivi hivi, inakuja na hiyo kupe wengi wanakuja kuattack ng'ombe zako hapa.
Kukuwa na mchanganyiko wa mifugo na mimea shambani mwako ni mbinu bora ya kusaidia kupata faida na hela maradufu. Hakuna msimu utakosa mazao shambani mwako, lakini pata mafunzo ama maelezo zaidi kwanza kabla ya kupanda ama kumfuga mnyama yeyote.
Dini cha kukupa maziwa mazuri na pia ng'ombe wako awe na afya. Napunga upepo kidogo, usibanduke, manake Boniface yuarejea mengi kuhusu kilimo. Usibanduke.